Watacheza kweli mpira na Yanga hawezi kutoka hii mechi. Kweli mpira umechezwa, tumeuona hapo uwanjani. Ila nilichokisema kweli kimetokea.
Kipi?
Kama kweli Singida ataamua kucheza mpira, watampa challenge kweli Yanga. Lakini tumeona kweli mpira umechezwa kipindi cha kwanza, kipindi cha pili. Kilichonisikitisha yule Jonathan Sowah, kwa nini aingie dakika za mwisho mwisho na alete madhara?
Sasa unampangia mwalimu kikosi.
Na nilichofanya uchunguzi, wachezaji wanaojua Kiingereza wote wameanzishwa benchi leo. Wa Singida wote wanaojua Kiingereza wote benchi.
Kwa nini?
So wanajua hii si familia. Hii familia baba wewe ujue kama familia. Ujue wewe, sikiliza mdogo wangu. Hizi Simba na Yanga kama kitu msokijua, hizi Simba na Yanga tunapitia vitu vingi sana. Yaani ukweli usiofichika. Hizi timu zina familia zao. Moja ya familia ni hapa.
Kwa hiyo wewe na wewe una familia yako Mandala.
Ila huwezi kuijua. Sisi tunayo lakini huwezi kuijua familia.
Iseme.
Lakini familia za ndugu zetu zinajulikana na ziko wazi, hazijifichi. Hata kama mwandishi uwe shewe nani, unaona kabisa vitu viko wazi. Chengine umeona huu uwanja? Huu uwanja umeona? Uwanja umeona? Huu uwanja wanaua viwango vya Simba na Yanga. KMC, Simba na Yanga viwango vyao vinashuka hapa KMC.
Vipi Mandala?
Kwa sababu kama sio mtaalamu, kama wewe shabiki huwezi kuelewa ninachokiongea. Ila kama mtu wa mpira unakielewa. Kuna utofauti wa kiwanja kikubwa na kiwanja kidogo. Unaposikia uwanja wa ugenini au uwanja wa nyumbani, wewe ndio asilimia kubwa mechi zako unacheza wapi? Hapo. Huu uwanja ni mdogo. Sio mbaya, mdogo. Tofautisha ubaya na mdogo. Huu uwanja ni mdogo. Ukiwa na wachezaji quality, kama Simba na Yanga wachezaji quality, utaona magoli mengi. Huu uwanja ndio pekee Simba na Yanga wamefunga magoli mengi kuliko uwanja wowote. Kama nadanganya na mnaweza mkanisaisha. Simba na Yanga kwa chunguza magoli mengi wameshinda uwanja huu hapa KMC.
Lakini si inatokana na ubora wa kiwanja.
Sio ubora wa kiwanja. Hebu nisikilize, acha, kwani uwanja wa JKT sio bora? Kwa pitch katikati sio mzuri wa uwanja? Ule uwanja wa JKT.
Pale mara
Ndio maana nimekwambiaje, kama hutonielewa, kama sio mtu wa mpira, kama sio wewe kocha, hivi vitu huwezi kuvielewa. Huu uwanja pitch yake ni ndogo. Kwa hiyo ukiwa na wachezaji quality wa Simba, kama wa Simba na Yanga, unaweza ukaona magoli mengi, na ndio maana timu pekee, uwanja pekee Simba na Yanga wanashinda magoli mengi uwanja huu hapa. Ukitaka kuamini hilo, naweza kukupa mfano rahisi sana. Ili uniamini, naweza kukupa mfano rahisi. Angalia Yanga na Simba akicheza viwanja vikubwa tofauti na uwanja wa KMC, wanavyostahili kupata matokeo. Angalia Simba au Yanga kaenda kucheza uwanja wa Taifa, wanapostahili kupata matokeo. Huu msimu si Yanga kacheza mechi ngapi pale uwanja wa Taifa? Mechi ngapi Yanga kacheza pale uwanja wa Taifa?
Za ligi hajacheza bwana Mandala.
Sio za ligi, naongelea mechi, mimi naongelea quality ya mechi ya timu. Yaani napongelea quality ya timu kwa mechi yoyote ili unielewe mdogo wangu.
Hiyo za kafu.
Yaani hiyo mechi ya ligi, yani nimekuuliza Yanga kacheza mechi ngapi uwanja wa Taifa?
Za kafu bwana.
Yaani kiujumla nielewe huu msimu kiujumla kapata matokeo ya aina gani?
Zaidi ya 5, zaidi ya 4.
Linganisha matokeo aliyopata pale na matokeo aliyopata uwanja huu. Linganisha mdogo wangu, utakuja kugundua kitu. Yanga anafunga mtu goli 6 hapa, anaenda kucheza na JKT kule, anapoteza, anashindwa kupata hata goli moja.
Uamini, kwa hiyo Mandala uamini ubora wa baadhi ya vilabu kama JKT.
Nisikilize, unapoongelea timu, yaani unapoongelea timu au wachezaji, kuna quality alafu kuna kitu kinaitwa nini? Performance ya uwanjani.
Performance.
Kuna quality na performance, vitu tofauti. Simba na Yanga wanachezaji asilimia kubwa wenye quality kubwa, ila pia performance inashuka. Ukweli usiofichika, Yanga msimu huu performance yao imeshuka. Ukitaka kugundua Yanga wachezaji wao performance imeshuka, wapeleke katika viwanja vikubwa kwenye 120.
Mandala, wakati unazungumzia performance ya Yanga msimu huu imeshuka, tunaangalia Clement Mzize mpaka sasa hivi ndo anaongoza na goli 10, lakini Prince Mpumelelo Dube ana goli 9. Unasemaje Yanga performance?
Na ndio maana nimekujia moja kwa moja direct kwamba huu uwanja ni mdogo. Sifa uwanja mdogo, kama kocha utanielewa. Sifa uwanja mdogo, pasi zinakuwa zinafika kwa wakati kwa sababu ile movement ya wachezaji wanakuwa wapo karibu karibu. Kwa hiyo zile pasi zinafika kwa nini? Kwa wakati.
Mandala, mliwahi kusema Chamazi pia ni uwanja mdogo, lakini Young Africans alifungwa pale na Tabora.
Sasa Chamazi uwanja umeongezwa mdogo wangu, kama hujui ulikuwa kweli mdogo ukaongezwa, uwanja wa Chamazi ni mkubwa kuliko huu.
Lini? Mandala tunashindwa kukuelewa sasa.
Uwanja huu ni mdogo kuliko Chamazi. Huu uwanja mdogo kuliko Chamazi. Nisikilize mdogo wangu, huu uwanja Simba na Yanga wanacheza mpira mkubwa sana, na ndio maana Simba na Yanga huu uwanja ndio uwanja pekee ulioshinda magoli mengi.
Djigui Diarra anaendelea kuruhusu magoli, tunaiona ile ubora wake wa msimu uliopita na kuwa kipa bora.
Furaha kubwa kwa upande wetu sisi. Kwanza ndio rasmi tunauona utofauti wa Diarra na Kamara. Mpaka sasa hivi huwezi kuweka chungu kimoja Kamara na nani na Diarra, kwa sababu tayari unaona Kamara anajielezea na performance kubwa kuliko nani?
Diarra tunamweka chungu kipi Kamara?
Kuliko Diarra. Wewe unamuona, kwani uoni? Wewe uoni? Kwani uoni? Kila mechi ngapi Diarra anapoteza clean sheet? Wewe uoni? Leo hajafungwa goli.
Clean sheet si ya timu kafungwa.
Kafungwa hajafungwa? Jibu. Kafungwa hajafungwa leo?
Kafungwa.
Mechi iliyopita kafungwa hajafungwa?
Kafungwa.
Kwa hiyo unaona kabisa tafsiri sahihi nani kipa bora. Sisi ndo tunamwamini Kamara, Kamara ni kipa bora kuliko huyu. Chengine kitu ambacho unasahau kuniuliza mimi mdogo wangu, mbona uisifie Yanga? Niambie nisifie Yanga. Kuna kitu nataka nisifie mimi Yanga.
Isifie katika engo ipi sasa?
Wewe niambie isifie kidogo Yanga.
Aya, isifie.
Na asijifichi. Hata kama mwandishi uwe shewe nani, unaona kabisa vitu viko wazi. Chengine umeona huu uwanja? Huu uwanja umeona? Uwanja umeona? Huu uwanja wanaua viwango vya Simba na Yanga. KMC, Simba na Yanga viwango vyao vinashuka hapa KMC.
Kivipi Mandala?
Kwa sababu kama sio mtaalamu, kama wewe shabiki huwezi kuelewa ninachokiongea. Ila kama mtu wa mpira unakielewa. Kuna utofauti wa kiwanja kikubwa na kiwanja kidogo. Unaposikia uwanja wa ugenini au uwanja wa nyumbani, wewe ndio asilimia kubwa mechi zako unacheza wapi? Hapo. Huu uwanja ni mdogo. Sio mbaya, mdogo. Tofautisha ubaya na mdogo. Huu uwanja ni mdogo. Ukiwa na wachezaji quality, ukiwa na wachezaji quality kama Simba na Yanga wachezaji quality, utaona magoli mengi. Huu uwanja ndio pekee Simba na Yanga wamefunga magoli mengi kuliko uwanja wowote. Kama nadanganya na mnaweza mkanisaisha. Simba na Yanga kuwachunguza magoli mengi wameshinda uwanja huu hapa KMC.
Lakini si inatokana na ubora wa kiwanja.
Sio ubora wa kiwanja. Hebu nisikilize, acha, kwani uwanja wa JKT sio bora? Kwa pitch katikati sio mzuri ule uwanja? Ule uwanja wa JKT.
Pale mara
Ndio maana nimekwambiaje, kama hutonielewa, kama sio mtu wa mpira, kama sio wewe kocha, hivi vitu huwezi kuvielewa. Huu uwanja pitch yake ni ndogo. Kwa hiyo ukiwa na wachezaji quality wa Simba, kama wa Simba na Yanga, unaweza ukaona magoli mengi, na ndio maana timu pekee, uwanja pekee Simba na Yanga wanashinda magoli mengi uwanja huu hapa. Ukitaka kuamini hilo, naweza kukupa mfano rahisi sana. Ili uniamini, naweza kukupa mfano rahisi. Angalia Yanga na Simba akicheza viwanja vikubwa tofauti na uwanja wa KMC, wanavyostawi kupata matokeo. Angalia Simba au Yanga kaenda kucheza uwanja wa Taifa wanavyostawi kupata matokeo. Huu msimu si Yanga kacheza mechi ngapi pale uwanja wa Taifa? Mechi ngapi Yanga kacheza pale uwanja wa Taifa?
Za ligi hajacheza bwana Mandala.
Sio za ligi, naongelea mechi, mimi naongelea quality ya mechi ya timu. Yaani naongelea quality ya timu kwa mechi yoyote ili unielewe mdogo wangu.
Sio za kafu.
Yaani iwe mechi ya ligi, yani nimekuuliza Yanga kacheza mechi ngapi uwanja wa Taifa?
Za kafu bwana.
Yaani kiujumla nielewe huu msimu kiujumla kapata matokeo ya aina gani?
Zaidi ya 5, zaidi ya 4.
Linganisha matokeo aliyopata pale na matokeo aliyopata uwanja huu. Linganisha mdogo wangu, utakuja kugundua kitu. Yanga anafunga mtu goli 6 hapa, anaenda kucheza na JKT kule, anapoteza, anashindwa kupata hata goli moja.
Uamini, kwa hiyo Mandala uamini ubora wa baadhi ya vilabu kama JKT.
Nisikilize, unapoongelea timu, yaani unapoongelea timu au wachezaji, kuna quality alafu kuna kitu kinaitwa nini? Performance ya uwanjani.
Performance.
Kuna quality na performance, vitu vitu tofauti. Simba na Yanga wanachezaji asilimia kubwa wenye quality kubwa, ila pia performance inashuka. Ukweli usiofichika, Yanga msimu huu performance yao imeshuka. Ukitaka kugundua Yanga wachezaji wao performance imeshuka, wapeleke katika viwanja vikubwa kwenye 120.
Mandala, wakati unazungumzia performance ya Yanga msimu huu imeshuka, tunaangalia Clement Mzize mpaka sasa hivi ndo anaongoza na goli 10, lakini Prince Mpumelelo Dube ana goli 9. Unasemaje Yanga performance?
Na ndio maana nimekujia moja kwa moja direct kwamba huu uwanja ni mdogo. Sifa uwanja mdogo, kama kocha utanielewa. Sifa uwanja mdogo, pasi zitakuwa zinafika kwa wakati kwa sababu ile movement ya wachezaji wanakuwa wapo karibu karibu. Kwa hiyo zile pasi zinafika kwa nini? Kwa wakati.
Mandala, mliwahi kusema Chamazi pia ni uwanja mdogo, lakini Young Africans alifungwa pale na Tabora.
Sasa Chamazi uwanja umeongezwa mdogo wangu, kama hujui ulikuwa kweli mdogo ukaongezwa, uwanja wa Chamazi ni mkubwa kuliko huu.
Lini? Mandala tunashindwa kukuelewa sasa.
Uwanja huu ni mdogo kuliko wa Chamazi. Huu uwanja mdogo kuliko wa Chamazi. Nisikilize mdogo wangu, huu uwanja Simba na Yanga wanacheza mpira mkubwa sana, na ndio maana Simba na Yanga huu uwanja ndio uwanja pekee ulioshinda magoli mengi.
Djigui Diarra anaendelea kuruhusu magoli, tunaiona ile ubora wake wa msimu uliopita na kuwa kipa bora.
Furaha kubwa kwa upande wetu sisi. Kwanza ndio rasmi tunauona utofauti wa Diarra na Kamara. Mpaka sasa hivi huwezi kuweka chungu kimoja Kamara na nani na Diarra, kwa sababu tayari unaona Kamara anajielezea na performance kubwa kuliko nani?
Diarra tunamweka chungu kipi Kamara?
Kuliko Diarra. Wewe si unamuona, kwani uoni? Wewe uoni? Kwani uoni? Kila mechi ngapi Diarra anapoteza clean sheet? Wewe uoni? Leo hajafungwa goli.
Clean sheet si ya timu kafungwa.
Kafungwa hajafungwa? Jibu. Kafungwa hajafungwa leo?
Kafungwa.
Mechi iliyopita kafungwa hajafungwa?
Kafungwa.
Kwa hiyo unaona kabisa tafsiri sahihi nani kipa bora. Sisi ndo tunamwamini Kamara, Kamara ni kipa bora kuliko huyu. Chengine kitu ambacho unasahau kuniuliza mimi mdogo wangu, mbona uisifie Yanga? Niambie nisifie Yanga. Kuna kitu nataka nisifie mimi Yanga.
Isifie katika engo ipi sasa?
Wewe niambie isifie kidogo Yanga.
Aya, isifie.